Ukiwa mwanachuo Etabu unakuwa huru kufanya chochote, sawa?
Nataka nifanye mwana.
Wewe upenda mambo mazuri, lakini hata mimi nilikuwa hivyo hivyo. Darita, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimepokea simu nakuja. Samahani Darita, nilikuwa naomba niweke ratiba vizuri za chuo, alafu baada ya hapo nitakujulisha tena tukamwone Pastor Robert. Nakuja.
Mtoto wa baba vipi unanishtua? Nini?
Hmm? What? Eka.
Pole mdogo wangu. Sio haki kabisa, ila ndio hivyo, mzazi akosei, hamna namna. Usijali, utakaa tu hapa, wala usijali kabisa.
Hatari sana. Mzee Masomanga namkumbuka, alikuwa mzee mtata sana. Nakumbuka miaka hiyo alikuwa anajiita Merciless Billionaire. Namkumbuka sana mzee.
Leila mdogo wangu, nipishe mara moja hapa kidogo, niongee na shemeji yako. Nenda chumbani. Nakuja. Sasa mume wangu, Leila ni mdogo wangu.
Ndio.
Wakati nasoma chuo mwaka wa pili, yeye ndo alikuwa mwaka wa kwanza. Tumesaidiana mambo mengi sana mimi na yeye, siwezi nikamwacha kwenye hili. Nilikuwa naomba tumsaidie akae hapa kwetu.
Ni sawa. Maadam chumba kipo, mimi sina neno. Na kisema bebi wangu mimi nikupinge. Bebi wangu apingwi.
Sawa.
Mwache akae. Kikubwa utampa maelekezo tu ya nini cha kufanya hapa ndani, ajue mipaka yake zaidi sana. Basi tutakaa naye kwa hicho kipindi ambacho Mungu atakuwa ametupa kukaa naye.
Sawa baby, asante. Ndio maana nakupenda, una moyo mzuri sana.
Nakupenda pia.
Oh, baby, asante.
Asante. Asante kwa chakula. Chakula kitamu.
Karibu shehe.
Sawa. Umeona lakini pia funguo yangu.
Vipi? Mbona mapema leo?
Kuna nini kunaendelea hapa? Mbona mmejaza?
Ah, angalia amenipa karatasi ya nini?
Shemeji, nina mashaka na nyinyi, nina mashaka na nipe hiyo karatasi kwanza. Yaani wewe huna hata huruma, hurumia hata maisha yako wewe, mtoto wa marehemu wewe.
Nisamehe dada.
Msamehe dada. Ningekuwa dadako ungefanya hivi? Yaani kukusaidia kote leo namtongoza mume wangu. Hey. Huna aibu wewe? Mwanenzangu mkubwa, naingia ndani nikitoka nisikukute wewe wala mimi sio dadako, usinizoee. Ungekuwa dadako ungemtongoza mume wangu hapa. Naingia ndani nikitoka nisikukute wewe wala virago vyako. Mzomee dada.
Kwa hiyo ndio hivyo Kendi. Pole sana Leila, pole sana, pole sana. Lakini naamini mbaya kuiva tu muhula mmoja, si ndio? Naamini utamaliza muhula wote. Kuhusu hifadhi, usijali, nitakuhifadhi hata nyumbani kwa muda, lakini pia ukishamaliza unaweza ukajitafutia hata maisha kwako. Lakini pia na masharti kidogo tu kuhusu hapa napokaa nyumbani. Masharti gani tena Kendi? Kipenzi, sponsor wangu anaitwa Moshi, ndiye ambaye amenipangia hiki chumba. Kwa hiyo huwa anakuja na kuondoka. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, hata kama akifahamu wewe unaishi na mimi hapa, wala hatachukia. Kwa hiyo namfahamu vizuri tu. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, fuatana na mimi hapa. Kendi, nisikuta hata leo unaweza akaja. Umejuaje Leila? Ni kweli anakuja majira ya saa 4, na wewe pia ukatupisha kidogo. Ikishafika saa 6:30 unaweza ukarudi. Nasikia usijisikie vibaya. Lakini Kendi, mimi ni mgeni huku, sijui mtaa huu. Najua ni mgeni lakini usiwe na wasiwasi Leila, kwa sababu mitaa nyumbani huku hamna majambazi wala wezi hamna. Kwa hiyo utakuwa unazunguka zunguka barabarani mule. Kwa hiyo muda ukishafika unaweza kurudi nyumbani, hata usiogope.
Mungu wangu, safari yangu imekuwa ni safari ya mateso sana, hasa nilipojionyesha kuwa nimekuamini. Nilijua maisha yangu yatakuwa mepesi sana. Ninaumia kusema hili. Kuanzia leo ninaachana na mambo ya imani.
Karibu.
Okay, asante.
Samahani, nikuhudumie nini?
Naomba chips kavu moja, mshikaki mmoja wa kuku na fresh juice nene.
Sawa, samahani, naweza nikakuletea juisi huku tukiendelea kuandaa chakula chako.
Na. Okay, ni sawa. Uko mbele, fanya hivi.
Asante.
Haya.
Jeff, I am the boss. Mimi ndo nakosa boss kijiji. Waambie kesho saa 2 kamili asubuhi tutakuwa na kikao, na hapa niko sehemu nakula,
Na saa 2 kamili natakiwa nimefika airport kwa ajili ya kumpokea mheshimiwa.
No. Kwenye hili sitaki excuse. Excuse is the diplomatic language for refusal. Kwa hiyo sitaki mtu akuuzie. Mtu mwenye excuse kwenye hili maana yake ni mtu mpuzi. Hakikisha kila mmoja anakuwepo. Nimemaliza.
Karibu.
Oh, asante. Samahani dada.
Nilikuwa na simu ya lazima hapa na nimelazimika kumaliza kwanza ili niendelee na chakula.
Usijali, ndo kazi yangu.
Wow, utakuwa umesomea hotel management.
Hapana, sio fani yangu. Mimi bado mwanafunzi.
Bado mwanafunzi. Unasoma chuo gani na mwaka wa ngapi?
Nasoma UDSM mwaka wa tatu.
UDSM mwaka wa tatu. Sawa. Hakuna maswali mengi ya kukuuliza, na kwa sababu sasa hivi ni muda wako wa kazi, nisikuharibie, najua kana kazi. Naomba kama hutojali nikuachie business card, alafu ukanitafuta kwa ajili ya kufanya mawasiliano.
Sawa, hakuna shida.
Sawa, nashukuru, asante. Ngoja niendelee na chakula hapa, alafu tutawasiliana.
Sawa, karibu.
Haya, asante. Haya.
Abe kaka.
Unamaanisha pesa utakayoipata kwa ajili ya kazi ndio utakayotumia kwa ajili ya kulipia ada?
Yes, pesa nitakayoipata kwenye kazi ndio nitakayoitumia kulipia ada.
Sawa. Mimi ni firstborn katika familia ya watoto watatu, na kwa bahati mbaya sina dada wala sina ndugu wangu wa kike, na mama yangu alinihusia kwamba nikija kukutana na mwanamke anahitaji msaada nimsaidie kama vile ambavyo ningemsaidia dada yangu ama mdogo wangu mwingine wa kike. So mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidia.
Sawa, mimi nakusikiliza sababu naamini hata kukutana kwetu si kwa bahati mbaya.
Sawa. Nikuombe jambo moja. Ninachotaka uache kazi ili ufocus na masomo. Mimi nitakachofanya nitakulipia ada, lakini pia kingine nitakupa pesa kwa ajili ya kujikimu, na jambo la tatu la mwisho, utafute chumba sehemu nyingine uende kupanga, ivame pale kwa dada unapoishi, naamini patakuwa ni mahali salama sana kwako, na pesa kwa ajili ya tobi mimi nitakulipia.
Sawa kaka, nashukuru sana.
Asante, asante sana kwa kuniamini, na naamini nitafanyika kuwa mtu wa baraka sana kwenye maisha yako.
Asante sana kaka.
Sawa mdogo wangu, karibu sana.
Asante.
Wow. Bila shaka ni niko na ya rafiki yangu mzuri player.
Unajuaje?
Ah, nafahamu.
Nipe habari.
Salama.
Endeleaje?
Nzuri tena.
Wewe boy.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona tena mahali hapa leo.
Nimefurahi pia.
Sawa. Nimekuita hapa Leila kwa ajili ya jambo moja tu maalum ambalo nilikuwa natamani nisikie kutoka kwangu siku ya leo. Leila, wewe ni mzuri kuanzia moyoni mpaka nje. Moyo wangu ulijiridhisha kabisa tangu siku ya kwanza nilipokuwa nimekuona uliponihudumia pale mgahawani. Leo ningeambiwa nizunguke duniani kote nitafute binti moja anayefaa kuwa mama wa watoto wangu na mke kwangu, nisinge kuwa na binti mwingine zaidi yako wewe Leila Adriani Pasomang. Leila, naomba utambue hili ya kwamba mimi ninakupenda. Relax. Huenda likawa ni jambo jipya ama kutarajia kutoka kwangu, na ninakupa pia muda wa kufikiria, sio lazima unijibu sasa hivi.
Akinielekeza njia inipasayo kuiendea. Yalina mahanta dosi itusaidie. Makaya de Babahante Dosi. Father, in the name of Jesus, I am here to gather the sons and the daughters of Jacob who have departed. Makaya na maribra bahanta dosia, meliko shali na mahanta sadaba.
Hakuna shimo ambalo mtu anaweza akaungua na Mungu akashindwa kutoa. Hakuna umbali ambao mtu anaweza akaenda na Mungu akashindwa kumrudisha. Upo kwenye moyo mtu rudi.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako Leila Eshane mahanta dosia erakosalina mahanta ya ikaya na
Wananipendeka sana yeye na ndio hasa sawa.
Leila, what is wrong with you, Leila? Ulikuwa haupatikani kwa muda mrefu sana. Upo sawa, Leila? What? Unasemaje, Leila? Please stop crying ili nikuelewe. Maana ukiwa unalia ninashindwa kuelewa ni kipi nikishike, Leila. Oh no. Leila, nije nyumbani? Nije nyumbani muda huu? Leila, sawa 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 Leila, nimekusikia. Okay.
Afadhali nikuja baadaye. Magharibi ya mwisho nimesikia mjadala sana. Itegemee kesho Mungu wewe. Mungu hakuna shimo ambayo mwanadamu anaweza kuingia alafu eti Mungu akashindwa kumtoa, na hakuna umbali ambao mwanadamu anaweza akaenda na Mungu akashindwa kumrudisha. Iko kwenye moyo ambao yeye Mungu anakuhitaji tena, Mungu anakutaka. Rudi, no need just be that. That's the nashukuru sana kwa.
Leila wangu,
Abe,
how are you?
I'm so fine.
Are you okay, mami?
Okay, sawa.
Ah, sio kawaida yako. Okay, basi nilikuwa naomba tuonane leo mida ya saa 4 kuelekea saa 5 hapa hapa nyumbani kwangu.
Kwani lazima iwe leo?
Yes, naomba iwe leo, kuna jambo la muhimu kidogo nilikuwa nataka nikuelekeze.
Okay, sawa. Nitakuja.
Sawa. Okay.
Sawa.
Okay, sawa. Asante, nakupenda. Sawa.
Leila, karibu.
Asante.
Peter na Rachel, huyu ni rafiki yangu anaitwa Leila. Leila, huyu anaitwa Peter, huyu anaitwa Rachel, ni rafiki zangu pia. Peter,
Yeah.
umekuwa ukinilishia kwa muda mrefu sana kuhusiana na shemeji yangu Rachel, na leo nina surprise maalum kabisa ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Na kabla sijaendelea, Peter, fanya kazi yako. Leila, nipo hapa kimaalum kabisa kukupatia zawadi ambayo nimefikiria na nimewaza nikupatie. Leo nipo na pete maalum kabisa ambayo natamani nikuvike mbele ya rafiki zangu hawa kama ishara ya upendo wangu kwako. So Leila, nataka kujua, will you marry me?
Hapana Chiduo, siko tayari.
Leila, tusitaniane mbele za watu.
Hapana, naomba unisamehe kwa hilo. Yaani kiukweli nimeamua kuyavunja tu haya mahusiano.
Leila, hapana, usinifanyie hivyo.
Hapana, siwezi. Siko tayari.
Hey, Leila! Leila, bila hata salamu, kama vile tuna ugomvi.
Nimekuja tu hapa kukuletea vitu vyako eh. Sina kitu kingine zaidi.
Hapana Leila, kwa nini lakini umeamua kufanya hivi? Na ukumbuke nimekuhudumia kwa mali zangu nyingi.
Kwa leo nimeanza na hivi hapa, na hata kama ukihitaji hivyo vingine nitarudisha pia.
Leila, naomba usinijibu hivyo, niweke tu wazi, huenda umempata mtu mwingine. Kwa nini lakini umeamua kuniacha?
Chiduo, nimekuhadithia tu nusu ya maisha yangu. Ndio maana leo nimeamua kukuletea vitu vyako. Sihitaji tena kuendelea na mahusiano na wewe. Kwa sasa nahitaji kuendelea na Mungu wangu.
Leila, una maana kwamba unaniacha?
Nilikuja tu kwa ajili ya kukuletea hivyo vitu. Sina kingine cha zaidi.
Leila, naomba tuongee kidogo Leila. Leila. Yaani mdogo wangu, huwezi kuamini, Leila amenikataa na nimefanya jitihada zote za kuwa naye, nimefanya kila kitu kwa ajili yake, lakini mwisho wa siku amenikataa. Dogo, kuliko niendelea kuumia nikiwa namfuatilia, nipo tayari kuachilia.
Kuachilia vipi unaachilia? Wewe mwanangu unachukulia vitu vyote ni bure mwanangu. Huwezi kuachilia kizembe. Wewe ngani wadu lazima nitambue, wewe niachie mimi mzee.
Nikuachie wewe? Dogo, huwezi kuamini, nimetumia kila mbinu kwa ajili ya kumpata. Nimetuma marafiki zake wanaosoma nao darasa moja. Mwisho wa siku amesema hataki kabisa hata kusikia habari zake.
Oh, sikia sasa nikwambie. Hii ngoma mwanangu mimi tunamaliza mapema. Mapema. Sikia, mimi kule chuoni kwake kuna rafiki yangu pale, ni lecturer wake. Wewe niachie simu hiyo, simu moja tu. Binti anakurubia mzee. Sasa nifanya mjani? Huyu binti wewe niachie mimi.
Ni mshikaji wako?
Serious?
Inawezekana.
Inawezekana.
Mwanangu, wewe fanya hizo. Maana Leila bado kiukweli mimi nampenda.
Hapo sasa umepiga mimi kama rafiki yake Peter mzee.
Eh.
Unamwacha, unamwacha kivipi mzee?
Mwanangu lazima Eh.
Chuma ndani. Huyu anakurudia mzee.
Soma data. Basi toto. Kwa tena ndapoa kwa.
Naomba kizembe mzee. Kwani kwanza kizembe.
Yeah, Mr. Ugas.
Sasa niko poa kabisa, sijui wewe.
Naongea na Mr. Peter, bado uko ofisini?
Nilikuwa namalizia kupaki vitu hapa ili niweze kutoka.
Ah, unaondoka mwanangu, dakika ona tokea hapa hivi kuna kitu nataka tuongee mzee.
Hamna shida.
Poa, dakika moja, dakika moja.
Sawa. Sababu sio vile kumuwahi sana unajua.
Ase, unataka niwasaidiaje? Maana unajua adui yenu ni adui yangu.
Yaani natamani mpige pia matokeo yake. Yasitoke yani.
Okay, sawa, hamna shida. Anaitwa nani jina lake? Jina lake.
Anaitwa Leila Ajidan Masomanga.
Leila Adrian Masomanga. Ya, huyu hapa Leila Adrian Masomanga.
Yeah.
Sasa mimi nafanya kitu kimoja. Ninashusha matokeo yake. Alafu ataonekana ni incomplete maana hajafanya mtihani.
Hapo nakubali. Fresh sasa.
Sawa. Hamna shida. Sasa fanye hivi, baadaye tukutane.
Haya. Yeah.
Niandalie za kwangu mbili za baridi alafu na mbuzi nusu inatosha. Hiyo imeisha.
Hiyo imeisha mzee, nakubali.
Pamoja.
Fresh haya.
Fresh.
Fresh sawa.
Maisha yetu.
Mzee Masongo, unasemaje mtaalamu? Wazee wanataka damu, na kwa kuwa umeshindwa kuwapa damu ya mtoto wako, wameanza kula damu yako kidogo kidogo, na kimsingi hautamaliza mwezi huu haujakufa na kwenda kule alikwenda mkeo. Kwani imekuwaje? Ina maana umeshindwa kumuoa mtaalamu? Nimeshindwa kumvuta, kila nikijaribu kumvuta naona moto umemzingira pande zote, au wakati mwingine namuona mchungaji wake akiwa amesimama na upanga. Kwa hiyo nimeshindwa kumuua. No, kuliko kufa ni heri niende hata kwa mchungaji wake, yamkini naweza nikapona.
Story.
Marhaba. Kata. You
Samahani mwalimu, nilikuwa narudia kusajili mtihani yangu.
Unaitwa nani?
Leila.
Aha, ni Masomanga Leila Adrian. Eh?
Ndiyo.
Ulikuwa wapi siku ya kufanya mtihani?
Hapana mwalimu, nimefanya mtihani.
Aha, umemwona kijana aliyetoka hapo nje? Amekuja na mtihani wake. Yeye matokeo yake hayakuwekwa. Kwa hiyo nimemwekea matokeo yake na sasa hivi anayaona. Wewe ulikuwa wapi?
Hapana mwalimu, nimefanya mtihani.
Ni mtoto, unataka kunipa kesi mimi? Au unataka kunifanya mimi sina akili? Sasa ulikuwa wapi? Inawezekana shule imekushinda wewe. Hasa inabidi urudi kwenu ukalime zako viazi.
Hapana mwalimu, naomba nisaidie, niko tayari kufanya chochote.
Ah, unataka kusaidiwa eh? Sasa Masomanga Leila Adrian, mtihani wako ninao hapa na tena ulipata 13.5 ya 15. Mtoto una akili sana wewe, ila wewe mtoto ni tapeli. Umemtapeli mtu, amekusomesha, amekununulia vitu vya thamani na bado umemkataa.
Samahani mwalimu.
Sasa nina jambo moja ninakupa leo na kesho umkubali Mr. Chiduo, matokeo yako nitakujazia. Usipofanya hivyo,
Samahani mwalimu, naomba
kafanyie kazi nilichokwambia.
Alijua kama nilishusha chuo.
Nilikuwa ninalikubali sasa hivi nahisi sina kama hasara. Director, au umemkubali
Hana Leila, umkubalije? Hauwezi kumkubali. Yaani ni mara 10 tuongee na mchungaji atakusaidia leo. Hapo naongea kitu. Sasa tutaenda kwa nabii. Twende kwanza ibadani. Baada ya ibada utaongea na mchungaji na kila kitu kitakaa vizuri kweli. Kwa
Tunaweza tukaimba tu. Yaani kiukweli sidhani ndio inanitambulisha maamuzi.
Umesema alikuonyesha huo mtihani?
Ndiyo baba, nilionyesha mtihani kisha akaweka kwenye faili.
Nefu bagadi makato lema. Hilo limeisha. Nitaongea na madam na pamoja na Mungu ni jambo jepesi sana. Litakuwa limesogeka Yesu. Ndio walimu wako hao.
Nini?
Yes. Na nimeona kwa sababu wewe unafanya kazi bali pale chuoni. Mungu atakutumia kwa ajili ya kumsaidia hivyo.
Baba, hili nalifanyia kazi.
Ni
Ya wito umeniita.
Sawa kabisa. Sasa Mr. Lucas, nimesikia kwamba hutaki kumwekea Leila matokeo yake. Okay? Sasa nina vitu hivi viwili. Ni either umwekee matokeo yake au nikufunge. Okay. Umenielewa? Toka kwenye gari yangu, nimemalizana na wewe. Toka kwenye gari yangu!
Peter, Chiduo, umeniharibia kazi.
Sasa mimi hapo naingiaje kwenye kuharibu kazi zake kwa sababu huyu hapa ndo ana zake huko, mimi nataka nimsaidie. Kwa malizana na yeye, mimi simo kabisa.
Peter, mambo gani haya? Mimi kwa nimeshakwambia kwamba hili jambo limeshakuwa gumu. Mwisho wa siku angalia, na mpaka leo hii tumefika hapa. Mimi sihusiki, huyu ndo anahusika.
Mr. Lucas, hivi ni mwanaume gani lijali ambaye yuko waleo kama Mr. Peter ambaye anaweza kutoa pocket money, akatoa ada, akatoa PC na iPhone 17? Yaani hata mtaalamu hizi kazi shetani hawezi kuzikubali akili zako St.Chiduo.
Nasemaje wewe? Hizo tunazoeana eh?
Cheni kuleta mke ofisini kwangu.
Safi. Safi sana St.Chiduo kwa Safi. Yaani nakwambia kwa Mungu akubariki na uzidi kuachika zaidi. Yaani safi.
Karibu. Naam, karibu sana.
Asante sana bwana. Chega. Sasa Mr. Kiduo, nimekuja na kijana wetu huyu hapa. Nataka tu yaweke yale mambo yakae sawa. Unajua mliopita hatukufikia mwafaka vizuri, mligombana kidogo. Sasa nataka tuweke mambo sawa, msamehe kijana wetu. Unajua kijana wetu ni wakazi, kwa msamehe, maisha mengine yaendelee.
Unajua Mister, Dogo aliharibu sana siku ile.
Ya, ni kweli aliharibu, lakini msamehe.
Kweli kabisa bosi, unajua sisi ni wanaume, kwa hiyo nilikosea nikakaa chini kwa nizingua. Kwa hiyo leo nije ukuru nisamehe afu mambo yaende fresh. Naomba unisamehe bosi wangu. Unajua tena sasa. Mbaya. Nisamehe basi.
Sawa. Sina shida.
Lakini pia bosi, nilikuwa nawaza, unajua unakumbuka siku ile alisema wewe hapo kwamba Leila alichoka kwenye matokeo, kwa hiyo akawa amesema kwamba anataka haribu kibarua chake. Sasa mimi nilikuwa ninawaza kwa sababu yule binti kile unatoka naye kama nakumbuka, alikuwa anasema kwamba aliwahi kuokoka, kuna yule pastor wake sasa mimi namjua. Mimi sasa kutengeneza vitu vile rahisi pale. Tunaenda tunamchukua na ndio tunaenda pale kwa yule pastor. Hapo akishatuona pale hivi anatusamea, lakini pia sisi tunakuwa tumeokoka. Sasa unajua tena mimi naona hiyo itakuwa fresh. Hapo anakupa ugali na si
Dogo, uliharibu siku ya kwanza nikakusamehe. Naona tena unataka kuharibu kwa mara nyingine. Yaani mimi nirudi tena kanisani kwa kina Leila.
Haleluya! Ishangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ibada hii imetoa baraka sana. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen, amen, amen. Na wakati huu sasa nina kuwakaribisha wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu. Karibuni sana, msogee mbele ili muweze kumpa Yesu maisha yenu. Ni kanisa tunaendelea kumshangilia Bwana Yesu. Amen. Karibu sana. Haleluya. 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 Bwana haraka sana. Amen. Sasa wakati hawa tunashukuru kazi hao, lakini kama una changamoto yote ya kiafya naomba tusogee huku mbele wakati kanisa inaendelea kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen.
Mpatie microphone hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina anaitwa Nicolaus Chiduo. Mimi ni mgeni hapa kanisani, ni mara yangu ya kwanza, na niko na hawa ndugu zangu wawili, na tumekuja hapa kanisani kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kumuomba msamaha Leila, tumemkosea sana. Mimi pamoja na ndugu zangu hawa tumefanya juhudi zote na njia zote kuhakikisha kwamba ndoto yake ya masomo ya chuo yanaharibika, lakini hatukufanikiwa. Kwa hiyo Leila, tunaomba utusamehe sana. Na jambo la pili ambalo limetuleta hapa, tumekuja leo rasmi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo kanisa pamoja na mchungaji, japokuwa tulikuwa tumefanya makosa mengi sana, leo tunaomba mtupokee. Asanteni sana.
Amen. Mpatie baba microphone hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mimi mnaniona hapa naitwa Mzee Masumara, ndiye babake mzazi na Leila. Nimekuja hivi leo hapa ili nipate kumwomba msamaha binti yangu Leila, kwa sababu alipookoka nilimpiga, nikamfukuza nyumbani na nikakata huduma zote, hata mia yangu hakuwa anapata. Kwa hiyo ndio nimemsababishia matatizo yote ya kielimu ambayo yalikuwa yanazungumzwa mahali hapa. Lakini mbaya zaidi, nilikuwa nimekusudia kumtoa kafara ili kuimarisha utajiri wangu ambao nimeupata kwa njia ya makafara. Leila binti yangu, naomba unisamehe. Lakini pia kutokana na kushindwa kumuua Leila, kutokana na ulinzi wa Yesu ambao ulikuwa juu yake, wale mashetani waliamua mimi ndio waniue. Ndio maana unaniona na hii hali nilionayo hapa. Na hivi hapa nilipo, nimebakisha wiki moja tunatakiwa niwe nimekufa.
Okay. Sawa, nimeona mkono hapo. Karibu, karibu mpatie microphone.
Shalom kanisa. Shalom. Nimeguswa ndani yangu nimsaidie Leila. Nitaanza kwa kumpa hela kidogo ya kujikimu na kumlipia ada kwa muhula uliobaki.
Amen. Amen.
Na pia aliniambia kwamba anataka afungue taasisi kwa ajili ya mabinti waliookoka walio mavyuoni, ambayo hiyo taasisi itaitwa Chozi la Binti Mlokole. Nitamtafutia wafadhili watakaomsaidia ili hiyo taasisi istawi, na pia nitamshika mkono mpaka afanikiwe.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Amen. Hongera sana kwa sababu sana. Mungu akuzidishie kama hao.
Eneo. Kila leo mimi nitawekea mkono na kuombea rehema za Mungu.
Hata hapana, nikaona vizuri sana.
Leo kila mmoja anapokea muujiza wake. Wengine wanapokea rehema, wengine
Amen. Amen.
Jina la Yesu. Pia msamaha wa dhambi katika jina la Yesu. Kuanzia leo umepokea rehema za Mungu katika jina la Yesu. Umepokea rehema za Mungu juu yako katika jina la Yesu. Ili tupokee msamaha wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu anaachilia muujiza juu yako siku ya leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Baba, siku ya leo anaenda kupokea muujiza wako katika jina la Yesu. Yesu akasema mtaweka mikono juu yao nao watapata afya. Leo pokea muujiza wako, pokea muujiza. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe roho ya udhaifu, toka mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie huyu. Mwachie huyu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa amefunguka. Kuanzia sasa amekuwa mzima. Amekuwa mzima. The name of Jesus. Katika jina la Yesu. Amekuwa mzima sasa. Mighty name of Jesus. Nyanyue sasa. Nyanyue sasa. Inue. Inue. Shika mkono vizuri mwenyewe. Amen. Pesa. Shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri. Shika vizuri. Mtoe ajaribu kutembea mwenyewe. Jaribu kwenda hatua ya kwanza,